Onto a story we teased for you at the beginning of this broadcast, the nationwide public participation exercise that kicked off today on the proposed Constitution of Kenya Amendment Bill 2025, a bill that seeks to enshrine key development funds, including the National Government Constituencies Development Fund, into the Constitution, was met with mixed reactions.
From Ruiru to Busia, Nairobi to Kakamega, the debate has drawn varied reactions right across 47 counties as citizens turned up in large numbers for the four-day consultation exercise that's set to run, by the way, until Thursday, May the 8th.
Ben Chumba reports.
Sawa basi, yote tisa.
Across the country, members of parliament are hosting public hearings in all 290 constituencies, seeking feedback on whether to constitutionally anchor the NGCDF, the National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, and the Senate Oversight Fund. In Westlands, residents supported the kitty, citing significant role it plays in educating the needy in society.
Kuna Wakenya wengine wanafikiria hii pesa ni ya wabunge. Hii pesa si ya wabunge, hii pesa ni yenu nyinyi wananchi, si ndio? Hii pesa ikitolewa hapa itarudishwa national government. Ukitaka bursary vile mnakuja kuchukua hapa, you'll go to the Ministry of Education ama mtaenda kwa Office of the President.
Tumeona CDF imesaidia vitu mingi sana, si barabara, si mashule, si education, kwa upande zote, hata katika jamii tunaona CDF inatusaidia sana.
So ukisema utoe kwa viongozi ambao walichaguliwa na mwananchi hiyo CDF, which means umeumiza mwananchi wa kawaida kabisa.
In Ruiru, locals rallied in support of the NGCDF, calling it a lifeline for education and rural development.
Mambo mengi yale tumefanya hapa hasa kimaendeleo na madarasa, kila kitu hapa ni kama ni NGCDF. Ikiondolewa ni kama maendeleo yatarudi nyuma sana.
Hata kiongozi wa gani, enzi na enzi wenye watakao ingia kwa uongozi, NGCDF isiwahi koma, iendelee na nitatilia mkazo.
Mimi nataka ingependa sana ipitishwe iwe sheria na iwekwe kwa katiba.
In Busia, however, opinions were sharply divided. While some residents called for the fund to remain under MPs' control, others, including ODM youth leader Austin Juma, opposed its inclusion in the constitution, arguing it undermines devolution and misuses public resources.
Sidhani kama ni mwafaka kuleta hii pesa kwa hawa wabunge, sababu the constitutional role of elected MPs are very clear: legislation, oversight and representation.
Ingefaa ifanye katika hiyo pesa ni kukuwa na accountability. Tunataka tu hao wabunge wetu wanapopatiwa hii pesa ikikuja katika constituency, isiwe kwamba hao ndio wale watu wenye wanachunguza hii mambo ya pesa mahali penye natakana ifanye ama mahali penye isifanye.
Hii pesa ikienda tutarudi tena msituni kwa giza kama ile miaka za enzi kabla devolution.
Meanwhile, in Kakamega, Member of Parliament Elsie Muhanda praised the impact of both CDF and NGAAF, highlighting their role in bolstering education and women's empowerment.
Tukiua NGAAF, wanabiashara wako hapa. Hivi karibuni nitapeana pesa za groups na hata hazitoshi kila mtu. Saa hii hata niko napeana maumbrella, haitoshi kila mtu. Nitakuwa ninaua matumaini ya wanabiashara.
Hata zikipelekwa mahali pengine, tunadhani watakuwa tu wanaongeza huko corruption, kwa sababu ukiangalia pesa kama kwa governors wameshindwa, zile pesa mingi ambazo wanapata wameshindwa kuzifanyia kazi vizuri.
In areas like Embu, Trans Nzoia, Siaya and Wajir, participation began early, with residents expressing a range of views, some embracing the initiative, others demanding greater transparency and oversight. The clerk of the National Assembly confirmed that written submissions can also be sent via email or delivered in person to Parliament, with the final deadline set for June 10th. Ben Chumba, Prime Edition.